Asante Mheshimiwa Mulugo.
Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili ni nyeti sana. Mimi ni mtu wa elimu. Swala hili limeulizwa leo ni mara ya pili. Mimi kama mlezi wa TAMONGSCO, elimu upande wa vyuo na elimu msingi na sekondari, napata shida sana pale ambapo kwenye shule za msingi, kwenye shule za sekondari, O level na A level, mitihani ikivuja, na hasa kwenye shule za private, serikali inachukua hatua haraka na kuwapeleka mahakamani na kuwapa adhabu na ikiwezekana kufunga shule. Lakini swala hili limejitokeza Wizara ya Afya kwa NACTE ambao ni watu wa serikali, liko kimya, ni kimya kimya. Wanafunzi wamerudia mitihani, wameenda wamefanya kimya kimya, na wazazi wamepata adha ya kurudia mtihani na kulipia zile ada mara ya pili.
Mheshimiwa Mulugo, swali, swali, swali.
Nini kauli ya serikali kuwapa adhabu maafisa wote wa serikali Wizara ya Afya waliohusika na uvujaji wa mitihani?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwanza niweze kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa hoja yake muhimu ambayo mara nyingi sana na yeye waga tunashirikiana na anakuja ofisini mara nyingi. Mheshimiwa mbunge, nikutoe wasiwasi. Tunakwenda kuhakikisha kwamba maeneo haya tunakwenda kuyasimamia vizuri kwa mujibu wa kanuni, sheria, taratibu na miongozo iliyopo. Na nikuondoe wasiwasi kwamba jambo lile tayari limeshachukuliwa hatua na liko kwenye hatua za mwisho kabisa kuhakikisha kwamba adhabu inatolewa kwa wale wote waliohusika kwenye jambo hili. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.